Sisi tuko hapa mbele yenu kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Tanzania tukiwa na jambo moja tu kubwa la kutoa shukrani zetu za dhati, za dhati sana kwake yeye, lakini pia na serikali anayoiongoza kwa jinsi ambavyo wameweza kupokea yale mambo yetu ambayo tulikuwa tumewasilisha kwake, lakini pia na ahadi nzuri nzuri ambazo ametupatia. Labda tu kiufupi kwamba kwanza Mheshimiwa Rais amekubali maombi yetu. Tulikuwa na maombi karibu 8-9 ambayo yote Mheshimiwa Rais ameyafanyia kazi, ameyapokea na ameahidi kuyafanyia kazi kwa kiwango cha juu. Jambo letu la kwanza ambalo lilikuwa limebebwa na kauli mbiu yetu ya sherehe za mwaka huu ilikuwa ni jambo linalohusu nyongeza ya mshahara. Nadhani mnakumbuka wakati pale tunatoa taarifa kwenye risala yetu, jambo kubwa ambalo tulikuwa nalo sisi wafanyakazi ambalo lilikuwa ni kiu yetu kubwa na kauli mbiu ilikuwa imelibeba ilikuwa ni swala la nyongeza ya mshahara kwa wafanyakazi. Mheshimiwa Rais baada ya kukutana naye, in fact leo tulipokuwa tunakutana naye hapa kwenye uwanja wa Jamhuri, tayari tulikuwa tumeshakutana naye siku moja kabla, ambapo tulijadiliana naye kwa undani swala hili na kimsingi tulikubaliana na alikubali kwamba atatuongeza mshahara. Na sisi wafanyakazi tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kujibu na kukonga nyoyo za wafanyakazi wenzetu nchi nzima wote kwa sekta ya binafsi na sekta ya umma. Amekubali kwamba atatuongeza mshahara, na kama mnakumbuka katika ile hotuba yake ametuambia kwamba tusubiri, anaenda kufanyia kazi, wafanye mahesabu, alafu then tutapata hiyo mshahara kuanzia mwaka wa fedha unaokuja. Niwakumbushe tu mwaka wa fedha wa serikali unaanza mwezi Julai. Kwa hiyo ni miezi miwili tu, sasa mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 tunatarajia kwamba haya mambo yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili ijayo tunatarajia kuweza kuanza kuona matokeo ya ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametuahidi mambo mengine mazuri tu. Jambo la watu wa darasa la 7, mnakumbuka darasa la 7 wengi walivyotolewa kwenye ajira waliachwa kama vile walikuwa wamesahaulika. Walionekana kwamba wamefanya makosa wengine, lakini wengine wale wenye vyeti feki walionekana pia na wenyewe wamefanya kosa. Kwa hiyo serikali this time tumeiomba, imekubali kwa take on board. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba wale wafanyakazi ambao waliondolewa kazini kwa kutokuwa na elimu ya kidato cha 4, yani wale wa darasa la 7, baada ya ile cut point mwaka 2004, Mei 20, 2004, walipewa nafasi ya kujiendeleza. Walipewa nafasi ya kujiendeleza, na kama wangekuwa na qualification ya kidato cha 4 basi watarudishwa kazini. Tumeshuhudia wafanyakazi wengi ni mashahidi, wengi wamerudishwa kazini na wanaendelea kurudishwa kazini. Lakini pia wale wa vyeti feki ambao walionekana kwamba wamefanya makosa na ilikuwa watu wengine walikuwa wanafikiri kwamba wale watachukuliwa wakafungwe au wafunguliwe mashtaka kwa sababu walionekana kwamba wamefanya kosa la jinai. Mama this time amekubali kwamba hawa watu pia ni vizuri wakalipwa, kwanza wakarudishwa nyumbani kwao kwa mujibu wa sheria, lakini pia hawa watu ile michango yao waliokuwa wamechanga kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ile ambayo ni ya kwao wao walichangia wao kutoka kwenye mishahara yao ile 5%, kwamba hawa watu warudishiwe katika kipindi chao chote walichofanya kazi. Kwa sisi kwetu tumeona ni jambo kubwa ambalo mama ametufanyia. Kwa hiyo mama tunaendelea kumshukuru sana kwa haya mambo ambayo ametutendea. Lakini pia mama amekemea viongozi wa serikali na waajiri mbalimbali. Lakini sasa tuanze kwanza na wale waajiri, especially wale viongozi wa kisiasa ambao wana powers za kuweka watu ndani masaa 48. Viongozi wengi wa serikali wenye hiyo nafasi walikuwa wanatumia nafasi hiyo vibaya. Mheshimiwa Rais amewakemea kwamba hiyo kitu wafanye kwa mujibu wa sheria, wasitumie vibaya hiyo sheria, kwa sababu tuliona wafanyakazi wengi wa umma amefanya kosa tu, amechelewa kazini, mara nyingine kiongozi amefika ofisini, mtu kachelewa kufika kwenye mkutano, anamweka ndani. Sasa hayo ilikuwa ni matumizi mabaya ya hiyo sheria. Sisi tumelalamika na Mheshimiwa Rais amesema no, watumie hiyo sheria kwa ustaarabu pale ambapo inatakiwa kufanya hivyo, sio tu mtu anajisikia kufanya hivyo. Lakini pia kwenye sekta za binafsi tumeona Waajiri wengi wananyanyasa wafanyakazi. Mtu wengine anafika point mpaka wanawachapa viboko. Watu wanafanya kazi hawalipwi mishahara yao kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Mtu kachelewa kufika kazini anakatwa mshahara. Huo ni unyanyasaji. Watu wanafanyishwa kazi kama punda. Mheshimiwa Rais amekemea na amemwelekeza afisa kazi kuhakikisha kwamba anafanya ukaguzi na pia kuhakikisha sheria inasimamiwa ipasavyo. Sisi kwetu hilo ni jambo kubwa. Mama hajatuacha wafanyakazi. Sisi kwetu hilo ni jambo kubwa, mama hajatuacha, na tunaamini ataendelea kutusaidia na kuhakikisha kwamba zile ajira zenye staha zinapatikana. Tunamshukuru sana mama pia kwa swala zima la kuhakikisha kwamba analinda ajira za wazawa against wageni ambao wamekuja kuwekeza hapa nchini. Tunafahamu tunahitaji wawekezaji, tunahitaji, lakini kuna sheria ambayo ina govern hawa watu kuja kuwekeza hapa nchini. Mojawapo ni ile ya wafanyakazi. Nafahamu kwamba walikuwa wanatakiwa kuwa na wafanyakazi wanakuja nao kama 5 au 10 kama sikosei. Lakini kuna wengine wanakuja na watu ambao wanakuja kufanya zile kazi ambazo sisi Watanzania tunaweza kufanya. Hili nalo Mheshimiwa Rais amekemea na ametoa maelekezo kwa Wizara ya Kazi, lakini vile vile kuhakikisha Wizara ya Kazi inashirikiana na watu wetu wa immigration, watu wa uhamiaji, kuhakikisha kwamba wana harmonize zile taratibu mbalimbali za kutoa vibali vya watu kuja kufanya kazi nchini ili ajira za wazawa kuhakikisha kwamba zinalindwa. Kwa hiyo hilo nalo sisi kwetu ni credit kwa mama, ametusaidia sisi wafanyakazi kuhakikisha kwamba ajira zetu zinalindwa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana pia kwa hilo. Na lingine ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumzia leo ilikuwa ni lile la mabaraza ya wafanyakazi. Mtatambua kwamba mabaraza ya wafanyakazi ni vyombo ambavyo vinatumika katika majadiliano sehemu za kazi. Wafanyakazi wanapata nafasi ya kushirikishwa katika mambo mbalimbali ambayo yanawahusu katika utendaji wao wa kazi katika sehemu ya kazi. Lakini pia wafanyakazi wanapata nafasi ya kuweza kuchangia mawazo yao, kuona jinsi gani wanaweza kuboresha utendaji kazi wao kama taasisi, lakini pia na kwa kulinda maslahi yao, kuhakikisha kwamba maslahi yao kwenye bajeti yanaingizwa au la. Lakini kwa mujibu wa sheria, hayo mabaraza ni lazima yawepo kwenye sehemu za kazi. Lakini kama haitoshi, kuna ratiba ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Ratiba ni kwamba vikao vya mabaraza ya wafanyakazi vinatakiwa vifanyike vikao viwili. Taasisi chache sana zinafanya hivyo kitu, lakini taasisi nyingi hazifanyi, zinafanya kikao kimoja tu. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na kuhakikisha kwamba kusema kwamba wahakikishe kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanafanya kazi kwa mujibu wa ratiba, yani vikao viwili, kikao cha kuplan, lakini kingine cha kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa yale ambayo walikuwa wamekubaliana. Nakumbuka pia tumeongea kuhusu swala la mshahara, lakini kima cha chini cha mshahara. Kima cha chini cha mshahara kwa mujibu wa sheria kinaundwa au kinatengenezwa na bodi za mishahara ambazo zinaundwa na serikali kwa mujibu wa sheria. Waziri wa sekta husika, kwa mfano kama sasa kima cha chini cha mishahara kipo kwenye bodi mbili. Kuna bodi ya kima cha chini cha mshahara cha sekta ya umma na sekta binafsi. Hizi bodi ziliundwa mwaka 2016, lakini baada ya kuundwa ziliundwa zikazinduliwa na kupata mafunzo, lakini bahati mbaya hazikuweza kumeet ile target, kupata matokeo yaliyokuwa tumeyalenga ya kupata kile kima cha chini ambacho kinatangazwa na Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa sheria. Nakuta vima vya chini vya mishahara vinavyotumika mpaka hivi sasa ni vya zamani sana, vya mwaka 2013, 14 huko nyuma. Pamoja na mabadiliko yote ya kiuchumi ambayo yameendelea kubadilika ndani ya nchi yetu katika kipindi chote hicho. Kwa hiyo wafanyakazi wameendelea kupata kima cha chini cha miaka hiyo 2013. Kwa mfano, unakuta kuna wafanyakazi ambao kwa mfano wale wa majumbani, kima cha chini cha mshahara ni shilingi 40,000 mpaka 60,000 kwa mwezi. Wale wa mashambani shilingi 100,000 kwa mwezi. Unakuta wawekezaji wengi ndio, pamoja na kwamba wameshaambiwa kwamba kima cha chini ni hiki. Kwa hiyo wanapofanya malipo wanalipa kwenye exact amount, kama ni 100,000 wanalipa 100,000 hiyo, pamoja na kwamba wanaweza kama wanazalisha zaidi. Kwa hiyo sisi tumemwomba Mheshimiwa Rais kwamba hizi bodi za mishahara zihakikishe kwamba anaziwezesha. Zimeshaundwa, zipo, zimeshaanza kufanya kazi, lakini hatupati kile tunachokitegemea kutoka kwenye hizo bodi. Kwa hiyo tumeomba serikali iziwezeshe hizi bodi ziweze kufanya kazi zake, na mwisho wa siku tuweze kupata kima cha chini cha mishahara kitakachotangazwa na serikali. Kwa vyovyote vile, ukiangalia kipindi cha 2013 mpaka hivi sasa, Tunatarajia kwamba kima cha chini cha mishahara kutokana na mabadiliko ya kiuchumi yaliyofanyika, kima cha chini cha mishahara kitapanda, badala ya wale labda shilingi 40,000, 60,000, inaweza ikawa 150,000 na kuendelea.